Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo. Baada ya hapo jana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufanya uteuzi wa naibu waziri mpya wa afya na kutengua uteuzi wa aliyekuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Faustine Ndugulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni. Leo kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, Faustine Ndugulile amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake, lakini pia amempongeza naibu waziri mpya ambaye amekuja kushika nafasi yake. Kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, Mheshimiwa Faustine Ndugulile aliandika maelezo ambayo yalikuwa yanasomeka kuwa: nimepokea uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa. Ninamshukuru sana JPM kwa kunipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake. Nawashukuru sana Ummy Mwalimu na watendaji wote kwa ushirikiano walionipatia. Mafanikio ya sekta ni makubwa sana. Namtakia kila laheri naibu waziri ajaye Dr. Molell. Aliandika hivyo Mheshimiwa Faustine Ndugulile baada ya uteuzi wake kutenguliwa kama naibu waziri wa afya. Baada ya maelezo hayo, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alienda akajibu tweet hiyo katika ukurasa wake huo wa Twitter na kuandika maelezo ambayo yalikuwa yanasomeka kuwa: asante Mheshimiwa Dr. Faustine kwa utumishi wako na ushirikiano mkubwa ulionipatia katika kusimamia sekta ya afya nchini. Kila laheri katika kuwatumikia wana Kigamboni. Hongera Dr. G Molell, karibu Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, na ahidi kukupa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yako. Aliandika hivyo Mheshimiwa Ummy Mwalimu akijibu ile tweet ya Mheshimiwa Faustine Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa afya. Na mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usitaki kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.